Anasema mimi, yaani kwa msisitizo, ili kwamba ujue kwamba Yesu mwenyewe, yeye mwenyewe anasema yeye ndiye anayefuta dhambi zako kabisa. Yaani kwa msisitizo, ili kwamba upate kuelewa kwamba yeye huwa anasamehe. Akishasamehe yeye huwa anasahau. Na ndio maana ili kukuhakikishia kwamba amekusamehe, mstari wa 26 anakuambia ya kwamba njoo na tuhojiane, ueleze mambo yako ili aweze kukupatia nini? Haki yako. Ili kukuonesha kwamba amefanya nini? Amekusamehe. Ndio maana anasema kwamba mimi sasa nataka nikuoneshe kwamba nimekusamehe. Sasa njoo tuhojiane, uje unieleze mambo yako yale yanayokusibu, yanayokusumbua, ili mimi niweze kukupatia hiyo haja ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu pale ambapo unapotembea na kuendelea kujihukumu, ile haja ya moyo huwezi ukaipokea. Ile inakuwa ni kifungo, unakuwa umefungwa. Hauwezi ukapokea hitaji lako wakati bado ndani yako unajiona hujasamehewa na Bwana. Na ndio maana unaomba lakini hautarajii kuona matokeo, hautarajii kuyaona majibu. Kwa sababu gani? Ndani unajiona una dhambi. Na ndio maana unapoenda mbele za Mungu hauwezi ukaenda kwa ujasiri. Ujasiri unaukosa wa kuomba, ujasiri unaukosa wa kupeleka mahitaji, kwa sababu unajiona mimi hata nikipeleka mahitaji yangu mbele za Bwana, Mungu hawezi kuyasikia kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Lakini hapa anakuhakikishia kwamba mimi ndimi ninayekusamehe. Sasa wewe uje tuhojiane, unieleze hayo mambo yako ili mimi nikupatie hiyo haki yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usitembee na kujihukumu kwa yale mambo uliyoyafanya nyuma. Mungu yeye ni wa rehema, yeye sio mwanadamu, anasamehe na anasahau, yeye anafuta. Ndio maana anasema kwamba njoo tuhojiane, kukuonyesha kwamba yeye ashakusamehe, kukuonyesha kwamba yeye ameshakurehemu, ili kwamba uweze kwenda mbele zake kwa ujasiri. Na ndio maana leo wengi kanisani wanakosa ujasiri. Unaenda mbele za Bwana unaomba huoni matokeo. Kwa nini huoni matokeo? Kwa sababu unajihukumu. Leo usitembee kwa kujihukumu. Yesu ameshakusamehe, yeye amefuta, yeye amesahau. Wewe ni mtakatifu. Unapokwenda mbele za Bwana, nenda kwa ujasiri, mweleze hoja zako kwa ujasiri. Mwambie Bwana, mimi nina hili hitaji kwa ujasiri. Alafu ona kama Mungu hajafanya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kama ulikuwa unakosa ujasiri, leo nenda mbele za Bwana kwa ujasiri. Kama ulikuwa haujiamini, leo nenda mbele za Bwana kwa kujiamini, kwa sababu yeye ameshakusamehe. Tena yeye ameshasahau, ameshafuta. Wewe ni wa kwake. Haleluya. Na ndio maana unakuta kwenye familia zetu wengi sana wako kwenye vifungo, lakini sisi tuliookoka tunashindwa kuwaombea, tunashindwa kuwaeleza habari za Mungu. Unashindwa kumwambia hata ndugu yako ambaye yamkini anapitia changamoto fulani, unashindwa kumwambia ngoja nikuombee. Kwa sababu gani? Yamkini huyo ndugu yako anafahamu maisha uliyoyaishi nyuma, anafahamu namna ambavyo ulikuwa unafanya uharibifu, anafahamu namna ambavyo ulikuwa unafanya mabaya. Kwa hiyo unashindwa yeye namna ya kuwaeleza habari za Yesu, unashindwa hata namna ya kuambia kwamba njoo nikuombee. Unashindwa kwa sababu unajua kabisa hivi mimi nitamwombeaje wakati anajua mimi maisha yangu ambayo nimeyaishi. Lakini leo unapotoka hapa, mwambie Bwana njoo nikuombee. Ukiona anahitaji lolote la kiroho, wewe nenda ukamwombee. Kwa sababu gani? Ndani yako wewe tayari ni mtakatifu, Mungu ameshasamehe. Hata unapotembea njiani, mtu asikukumbushe yale ya nyuma. Mwambie usinikumbushe kabisa yale ya nyuma, mimi ni mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiyakumbuke, yaani usipende kuvikumbuka vile yale mabaya. Yaani Mungu wetu yeye hayuko hivyo kabisa. Kwa usipende kuyakumbuka yale mabaya, usipende kuyakumbuka yale maovu, usipende kuvikumbuka, kwa sababu Mungu yeye akisha kusamehe anasahau kabisa. Haleluya. Tupo pamoja. Isaya 42, 44, 22. Isaya 44 mstari wa 22, maandiko yanasema, Nimeyafuta makosa yako, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito, na dhambi zako kama wingu. Unirudie, maana nimekukomboa. Kwa Yesu anaendelea kutusisitiza ili kutuonesha kwamba anasema nimeyafuta makosa yako kama wingu zito. Yaani nimeshakusafisha kwamba umeshakuwa mweupe. Na anaendelea kusema kwamba unirudie maana nimekukomboa. Haleluya, haleluya. Kwamba anakupa ujasiri, yani kwamba upate ujasiri ndani yako. Utembee kwa ujasiri ndani yako, kwa sababu tayari yeye amesha kusamehe. Anasema nimeyafuta makosa yako yote, kwamba ameshakufanya umekuwa mweupe. Na anasema kwamba unirudie kwa sababu mimi nimeshakukomboa. Haleluya, haleluya. Fungua tena kwenye 43, Isaya 43:18. 43:18, maandiko yanasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi hapa mnatembea na mnayakumbuka yale mabaya ya nyuma? Hapa Yesu anatuambia kwamba msiyakumbuke hayo, wala msiyatafakari hayo mabaya. Hayo ya nyuma hayo uyaache, hayo usiyakumbuke. Hayo ya nyuma hayo acha, usiyatafakari. Lakini leo ni wangapi mnatembea bado mnayakumbuka yale ya nyuma? Unatembea bado unakumbuka yale makosa. Unatembea bado unakumbuka ule uovu. Lakini asubuhi ya leo Mungu anakuambia kwamba yote uyafanyaje? Uyafute. Usiyakumbuke tena. Usiyakumbuke tena. Yaani usiyakumbuke, futa kabisa kwenye kumbukumbu zako. Hata yanapokuja uyapotezee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani huwa anachokifanya pale tu unapoingia kwenye maombi, zile kumbukumbu za mabaya ndo zinapokuja. Ukianza tu kuomba, zile kumbukumbu za mabaya ndo zinakuja. Kwamba we uliua, we si unaona ulifanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapoingia tu kwenye maombi ndo zinaanza kuja zile kumbukumbu, zinaanza kuja. Lakini leo zinapokuja hizo kumbukumbu, wewe jua kabisa huyo ni adui, anataka usifikie pale kwenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Mwambie shetani, mimi sio wa kwako na uniwezi,